Sasa hapa tunapata fundisho kwamba ipo siku ambapo ina maana watu wakienda kule, ina maana kama vile wamekwenda saluni kwenda kutengenezwa, sio kama saluni za huku, maana watu wanakwenda kukandwa kandwa, kwa wengine wanakandwa, sio wanafanywa nini, kuna staili ya wengine wanaoshwa mikono, wengine kucha. Mwanamume mwanamke hawezi kukata kucha zake mpaka aende saluni, anakuwa anabondwa bondwa hivi, anafinywa finywa. Unakuta janaume limekaa namna kama zezeta tu namna, linasikia raha. Mama kamwachia mkono hivi, binti kamwachia mkono, kijana kama huyu ndio anakuwa ana. Sasa wewe kijana kama huyu sawa, bado chaja ipo asilimia 85 haijapungua, na anapewa mkono namna hii, anakuwa anamfinya finya hivi. Anayekandwa na mkandaji, nani anasikia raha? Eti nani anasikia utamu? Wote wawili. Na ndio maana vijana hao wanaofanya kazi hii miaka ijayo watafika pahala USB itakuwa bendera haifanyi kazi na power bank itakuwa imekwisha. Hata akiweka betri gani haiwezekani. Kwa sababu gani? Itakuwa ni kutokana na nini? Na yale ambayo waliokuwa wakiyafanya hapa duniani.